Ndugu Waislamu, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu wengine kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Enyi watu, leo ni siku ya Idi kubwa, siku yenye furaha kubwa kabisa. Ndugu zetu waliohija wamesimama kwenye viwanja vya Arafa, pahali ambapo wanaswali, na anayeswali rakaa mbili pahala hapo husamehewa dhambi zake insha Allah. Leo ni siku ya furaha na iliyojaa utukufu kwa kila anayetaka kujikurubisha kwa Mola wake. Leo ni siku ya shangwe kwa kila anayemwiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili kwa kila anayemwiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili aweze kupata radhi za Mola wake. Leo ndiyo siku ya kuamina, leo ni siku ya wema, ukweli, udugu baina ya Waislamu. Leo ndiyo siku ya kutembeleana na kusameheana baina ya Waislamu. Leo ndiyo siku ya kusaidiana. Leo ndiyo siku ya kuwasaidia maskini, mayatima, wajane na wanyonge wote. Leo ndiyo siku ya kuongeza sana ibada zetu, kwani huenda ikawa ndiyo siku ya kuongoka. Leo siyo siku ya sisi kufanya upuuzi, kuzidisha maasi kama wanavyofanya baadhi ya watu. Aibu iliyoje kwa mtu siku ya Kiyama aende mbele ya Mola wake huku amefanya madhambi ndani ya siku tukufu kama hii ya leo. Jueni ya kuwa hakuna idi kwa yule afuataye matamanio ya nafsi yake, wala hapana idi kwa yule anayedumu ndani ya maasi. Hakika idi ni kwa yule anayemhofu Mola wake na akahofu kisimamo cha Mola wake na hasira za Mola wake. Basi zisafisheni nafsi zenu kwa kutubia na kurejea kwa Mola wetu. Enyi Waislamu, siku kama hii ya leo Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipewa amri na Mola wake ndani ya usingizi kuwa amchinje mwanawe ambaye ni Nabii Ismaili alayhi salatu wassalam. Baada ya kumweleza habari ile, basi Nabii Ismaili alayhi salatu wassalam akamruhusu baba yake kufanya alichoamriwa na Mwenyezi Mungu, na pia akamtaka amusie mama yake Bibi Hajira ili wote waweze kupata radhi za Mola wao. Baba naye bila kusita alianza kutekeleza amri ile. Nabii Ismaili alayhi salatu wassalam akiwa kalala chini kimya hapo Mina, huku kaelekea upande wa Maka. Mara Mwenyezi Mungu mtukufu akamtuma malaika amlete kondoo ili aje achinjwe baada ya Nabii Ismaili alayhi salatu wassalam, kwani aliridhika na imani ya watu wawili kwake. Kwa ajili hiyo basi ndiyo sababu imekuwa ni sunna kwetu sisi kuchinja leo hii kwa kila mwenye uwezo. Basi fuateni sunna hii, wala msifuate nyenendo za sheitani ambaye atakushawishini kuwa msichinje. Mcheni Mwenyezi Mungu enyi Waislamu, chinjeni ili mpate kufaulu. Ametuamrisha Mola wetu kwa kusema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, hakika tumekupa mali nyingi, basi chinja kwa ajili ya Mola wako. Na wanyama wa kuchinja ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kisha nyama hiyo itumie wewe na marafiki zako, jirani zako, maskini na mayatima, ili nyote muweze kufurahi siku hiyo. Na hao wanyama wenyewe usichague aliyekonda wala aliye na maradhi wala mwenye aibu yoyote ile, bali chagua mzuri wa kila sifa. Na mwanzo wa wakati wa kuchinja ni mara tu baada ya kuswali Idi, na mwisho wake ni magharibi ya siku ya tatu toka leo. Na unaweza kuchinja usiku au mchana. Na zidisheni tasbih, Tahalili, takbiri pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya masiku haya. E Mola wetu mtukufu, tujalie kila kheri na utuepushie kila shari. Alhadith warawa fi Tabarani anhu sallallahu alaihi wasallam qala man dhaha tayyiba biha nafsaha muhasiban liludhuhiyya kana lahu hijaban minan nar. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Tabarani, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuchinja na ikawa nafsi yake imeridhika na kuchinja huko, basi itakuwa ni pazia kwake yeye na moto. Tafsiri ya aya ni kwamba na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safusafu na waangukapo ubavu mnawachinja. Kuleni na muwape mafakiri, wanyonge, mayatima, wanaojiweza na wasiojiweza. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utuwezeshe kuitenda ibada hii birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qa'irin alim fa idha qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'irin alim fa idha qara'ta alquran fasta'udh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khairu fadhkur isma Allah alayhi sawwafa fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'amul qani'a wal mu'tarra kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tadhakkarun. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana bil ayati wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqimuna bil ijaba.